Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, nako ni kufuata yote aliyoyamrisha na kujiepusha na yale aliyoyakataza. Ndugu zangu, imma maudhuu khutbatina al-yawm, hakika mazungumzo yatakayojiri katika hutuba yetu ya leo msingi wake utatokana na aya ya pili inayopatikana katika Suratul Anfal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Nini tafsiri ya maneno haya? Allah tabaraka wa taala anatukumbusha akisema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah nyoyo zao huingiwa na uoga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa aya zake Allah huongezeka iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanategemea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametumia adatul hasri, na watu wa balagha wanasema tufidu takhsis. Inapotumika adatul hasri huwa inafidisha kulihusisha jambo na jambo maalum. Hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihusisha imani na kuingiwa na uoga moyo, lakini pia ameihusisha imani na wale ambao zinaposomwa aya zake imani huwa inaongezeka, lakini pia wale ambao kwa Mola wao wanategemea. Kana kwamba mwanadamu anapokuwa hana moja miongoni mwa hizi sifa anakuwa hana imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyahusisha mambo matatu katika aya hii. Cha kwanza kabisa, anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wewe ni muumini wa kweli, moyo wako lazima uingiwe na uoga. Lakini pia unaposomewa aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kweli wewe ni muumini wa kweli, imani lazima iongezeke. Lakini kubwa zaidi, uwe na tawakkul ala Allah.
uwe na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokuwa umeyakamilisha mambo haya, utakuwa ni muumini wa kweli. Basi mimi na nyinyi ifikie wakati tufanye tathmini. Je, tunazo sifa hizi alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa hatuna moja miongoni mwa hizi sifa, basi tunatoka katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anaowakusudia kuwa ni waumini wa kweli. Na mmoja katika salafu salihin alipoisoma aya hii akazungumza maneno yafuatayo, akasema: almu'minu alhaqu, mu'mini wa kweli, man ni yule ambaye idha dhukira Allahu wajilat qalbuhu, anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wake huingiwa na uoga, waftahara, na huona fahari. Ukijiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatajwa, moyo wako umekuwa ni msusuavu, hauingiwi na uoga na wala hauhisi fahari, basi wewe sio muumini wa kweli. Kwa sababu muumini wa kweli, man idha dhukira Allahu wajilat qalbuhu waftakhara, ni yule ambaye anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wake unaingiwa na uoga na yeye huona fahari kwa kule kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo imefikia hadi watu wanapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huona ni kero, na yule anayemtaja Allah huonekana hana akili. Lakini jambo la pili, salafu salih akasema, wa idha dhukira nafsuhu ihtaqara, inapotajwa nafsi yake yeye hudharau. Lakini leo imejengeka tabia, mtu anapotajwa na akasifiwa yeye huwa anaona fahari. Unakuwa umetoka katika sifa za waumini. Lakini jambo la tatu akasema, idha nadhara fi ayati llahi i'tabara, anapotazama katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anapata mazingatio. Wa idha hamma bima'siyatin au shahawatin inzajara, na anapotaka kufanya maasi au kufuata matamanio ya nafsi anajizuia yeye mwenyewe. Anajizuia vipi? Kwa kule kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakuna ukumbusho uliokuwa mkubwa unaoweza kumkanya mtu akaacha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikawa ndio tashijii ya kuziendea taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ukumbusho wa kifo. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wakafa bilmauti wa'idha, inatosha kabisa mauti kuwa ni mawaidha, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi leo tutajikumbusha hadithi tukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayotokana na sahabiyul jalil, sahaba wa mtume Al-Bara'u ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu. Sahaba huyu wa mtume anahadithia, anasema kharajna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulitoka pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam, fi janazati rajuli min al-ansar, tulikuwa tukilisindikiza jeneza la bwana mmoja katika Ansar. Falamma intahaina al-qabra, tulipofika kaburini, walamma yulhad, na yule maiti alivyowekwa kwenye mwanandani, jarasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikaa mtume sallallahu alayhi wasallam, wajalasna ma'ahu, na sisi tukakaa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakaanna fi ruusina at-tayr, tukawa tunahisi kama vile kwenye vichwa vyetu kuna ndege wametua. Wa fi yadihi udu yankutu bihi al-ardha, na mkononi kwake mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshika kijiti akikichoma choma ardhini. Farafaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'sahu, mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua kichwa chake. Waqala, na akasema, ista'idhu billahi min adhabi alqabri marrataini au thalatha, jilindeni kutokana na adhabu za kabri. Maneno haya mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema mara mbili au mara tatu. Baada ya kuyasema maneno haya akawaambia maswahaba, innal abda almu'min, hakika mja aliye mu'min, Na tumetaja sifa zake, ni yule ambaye anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake huingiwa na uoga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman, lakini zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imani huongezeka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na akawa ana kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mja mwenye sifa hizi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal abda almu'min idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbalu min al-akhirah, anapokuwa anakatikiwa na maisha ya dunia na kukabiliwa na maisha ya akhera, kabla ya malaika wa kifo kwenda kuchukua roho yake, Mtume anasema nazala ilaihi malaikatu baydhul wujuhi, huwa wanatelemka malaika wenye nyuso nyeupe. Mtume anazisifia nyuso zao, anasema fakaanna wujuhahum shamsu, nyuso zao zinang'aa kama vile linavyong'ara jua. Maahum kafanu min akfani aljanna, wakiwa wamebebelea sanda miongoni mwa sanda za peponi. Wa hanuta min hanuti aljanna, na wakiwa na manukato miongoni mwa manukato ya peponi. Malaika hawa wanateremka kwa ajili ya kumbashiria pepo mja mwema. Wakishambashiria pepo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayajiu malakul maut, ndipo anapokuja malaika wa kifo. Akishafika malaika wa kifo, atamwambia yule mja mwema, au ataiambia ile roho ya mja mwema, ukhruji ayatuha ruhu tayyiba, toka ewe roho nzuri, ila ridhiwani min Allahi, ila maghfirati min Allahi wa ridhiwan, uende katika radhi na msamaha utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Roho ile itatoka kwa utaratibu, kwa namna ambavyo mja aliyomwema hatohisi maumivu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa idha faraqa ruhu aljasad, roho itakapotengana na kiwiliwili, qalat aljasadu lirruhi, roho itasema kuambia mwili, jazakallahu anni khaira, Mwenyezi Mungu akulipe kheri kutokana na mimi. Laqad kunta sari'an bi ila ta'ati llah, kwani wewe ulikuwa ukinipeleka haraka mno katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Bati'an bi an ma'siyati llah, ulikuwa mzito kunipeleka katika kumuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Laqad najaita wa anjaitu, kwa hakika umejiokoa na umeniokoa. Wa yaqulu aljasadu liruhi mithlu dhalika, mwili na wenyewe utasema kuiambia roho hivyo hivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema roho itakapotengana na kiwiliwili, tabki alayhi biqa'u al-ardhi allati kana ya'budu Allah fiha, mja huyu ataliliwa na yale maeneo yote ambayo alikuwa akimwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu babi min abwabi as-samai yas'adu minhu 'amaluhu wa yanzilu minhu rizquhu, na kila mlango miongoni mwa milango ya mbinguni ambao amali yake ilikuwa ikipanda kupitia mlango huo na riziki yake ilikuwa ikishuka kupitia kwenye mlango huo. Vyote hivi vitamlilia yule mja mwema ambaye akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wake unaingiwa na uoga, lakini anaposomewa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala imani inaongezeka na anakuwa ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema wa aqamatil khamsumi'atu minal malaikati inda jasadihi, na watasimama malaika 500 mbele ya kiwiliwili chake. Fala yuqallibuhu banu adama lishiqqin illa qallabahu almalaikatu qablahum, hawatomgeuza mwanadamu maiti yule kuelekea upande wowote ule isipokuwa wale malaika 500 watakuwa wamemgeuza kabla yao. Wa ghasalatuhu wa kafanatuhu, na watamuosha na watamvika sanda kabla akfani bani adama, kabla ya sanda za wanadamu. Wayaqumu min babi qabrihi ila babi baitihi safani min almalaika, na wale malaika watajipanga safu mbili toka kwenye mlango wa kaburi lake mpaka katika mlango wa nyumbani kwake. Yastakbilunahu bilistighfar, watakuwa wakimpokea kwa istighfari. Wa inda dhalika fayasihu iblisu alayhi lana, Ibilisi aliyelaaniwa na Allah atakapoyashuhudia mambo hayo atapiga ukelele huku akisema alwailu lakum Ole wenu nyinyi wanajeshi wangu, kaifa khalasa hadha alabdu minkum, hivi mja huyu ameokoka vipi kutokana na nyinyi? Fayakuluna, nao wanajeshi wa Ibilisi watasema, inna hadha kana muayyadan bilismati min rabbih, hakika bwana huyu alikuwa ametiwa nguvu, alikuwa kaungwa mkono na hifadhi kutoka kwa Mola wake. Hawa ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakusudia aliposema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah nyoyo zao huingiwa na uoga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa aya zake imani huongezeka. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kwa Mola wao hutegemea. Unatakiwa ujifanyie tathmini hapo. Anapotajwa Allah moyo wako unaingiwa na uoga. Zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu kama hivi, imani inaongezeka. Ukijiona uko kawaida, basi wewe uko katika hali ya hatari. Lakini unatakiwa pia ujifanyie tathmini, wewe katika mambo yako unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, au hutokea wakati mwingine unamtegemea binadamu, yale mambo ambayo hayawezi isipokuwa Allah. Ukiwa una moja katika haya, umetoka katika wale waumini wa kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa idha sa'ida malakul maut bi ruhihi, malaika wa kifo atakapopanda na roho yake mja huyu mwema, mja mwenye imani, mja mwenye sifa hizi, istaqbalahu Jibril fi jam'i min almalaika, atapokelewa na Jibril, Jibril akiwa katika kundi la malaika. Wa kullun yatihi bibisharati min Allah ta'ala, na kila malaika mmoja atamletea bwana huyu bishara njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siwa bisharati sahibihi, tena bishara inayotofautiana na bishara ya mwenzie. Fa idha intaha malakul mauti ila al-arshi, malaika wa kifo atakapofika na roho ya mja mwema katika arshi ya Mwenyezi Mungu, fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala limalakil maut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema kumwambia malaika wa kifo, intaliqi biruhi abdi, ondoka na roho ya mja wangu, fada'ahu fi sidrin makhdudin wa talhin mamdudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskub, nenda ukaiweke katika mikunazi isiyokuwa na miba, nenda ukaiweke katika migomba iliyopangiliwa, kaiweke kwenye maji yenye kumiminika na kivuli kilichotanda. Basi roho ya mja huyu itakwenda kuwekwa peponi. Na wakati huo wanadamu wamekushamuosha, wamemvika sanda, wamemswalia, wamemzika, wamemtia kaburini. Hapo hapo utafunguliwa mlango wa pepo sawa sawa na kaburi lako. Ndugu yangu katika imani, umejiandaa vipi kwa ajili ya kukabiliana na siku nzito kama hii? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tawfiki, kwani yeye ndiye waliyu tawfiq. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni katika hutuba ya pili kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Tayari tumekwisha muona mja mwema idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbalu min al-akhirah, anapokuwa anakatikiwa na maisha ya duniani lakini pia anakabiliwa na maisha ya akhira, ni mambo gani yanayojiri baina yake? Tumtazame mja muovu pindi anapokuwa anakatikiwa na maisha ya duniani na kukabiliwa na maisha ya akhira. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, nazala ilaihi malaikatu sudul wujuh. Kwanza kabla ya malaika wa kifo kwenda kuichukua roho yake, huwa wanatelemka malaika wenye sura nyeusi wakiwa wamebebelea sanda zenye miba na wakiwa na bakora kutoka motoni. Kabla ya kutolewa roho yake, mja huyu muovu atapigwa na zile bakora. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Bakora zenye misumali, misumali yenye ncha kali. Atakapopigwa na bakora mja muovu, kila msumali utazama kwenye unyweleo wa mwili wake. Ndipo pale atakapokuja malakul maut, kisha ataiambia ile roho, ayatuha ruhu lkhabitha, ewe roho mbaya, ukhruji ila sakhati min Allahi wa ghadhab, toka uende katika hasira na chuki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fataftariqu ruhuhu ila jasadihi, ile roho yake itatawanyika katika kiwiliwili chake. Malakul maut fayanzi'uhu min adhfari qadamaihi, ataanza kuitoa kutoka kwenye kucha za nyayo zake. Na hapa ndio hufikia kuna baadhi ya watu wakatoa haja kubwa kwa uchungu wa roho, lakini kuna wengine hupata wakatoa manii. Sio kwamba manii yanawatoka kwa sababu ya raha, ni kwa sababu ya uchungu wa kutolewa roho. Huyu ndio yule mja ambaye alipokuwa akitajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake unakuwa ni msusuavu, lakini anaposomewa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayadharau, na tabia yake ikawa ni kuwategemea viumbe wengine na sio kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atafikwa na hali hii baada ya kuwa roho imetengana na kiwiliwili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qalat ruhu liljasad, roho itasema kuambia mwili, jazakallahu anni sharra, Mwenyezi Mungu akulipe kutokana na mimi shari. Laqad kunta sari'an bi ila ma'siyatillah, wewe ulikuwa ni mwepesi mno kunipeleka katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bati'an bi an ma'siyatillah, ulikuwa mzito mno kunipeleka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Bati'an bi an ta'atillah, ulikuwa mzito mno kunipeleka katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad halakta wa ahlaktu, imekuwa ni sababu ya wewe kuangamia na umeniangamiza mimi. Wa yaqulu aljasadu lirruhi mithlu dhalika, na mwili wenyewe nao utasema kuiambia roho hivyo hivyo kama ambavyo roho ilivyouambia mwili. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuwa roho imetengana na kiwiliwili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fatalanuhu, vitamlani mja huyu maeneo yote ambayo alikuwa akimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati huo tabqi aljasadu khaliyatan min arruhi, mwili utabakia ukiwa tupu, hauna roho. La haraka laha wala samaa laha wala basara laha, utabaki mwili hauna mtikisiko wa aina yoyote, hauna usikivu wa aina yoyote, na wala hauna uonaji wa aina yoyote. Mwanadamu mwanzo wake ni dhalili, lakini mwisho wake utakuwa ni dhalili ikiwa atamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awwaluhu nutfatun, mwanzo wake ni tone la manii, manii ambayo ukiyaweka mbele ya macho yako kisha ukaletewa chakula ukaambiwa ukile kile chakula huwezi kula, na ukijilazimisha kula unaweza ukakirudisha. Huu ndio mwanzo wa mwanadamu, lakini mwisho wake tunaambiwa jifatun laisa yaktumuha bukhur, atakuwa ni mzoga usioficha harufu. Watajitahidi sana kufukiza ubani na kupuliza perfume, lakini manukato haya hayatoondosha uvundo. Huyu ndio mwanadamu. Ikiwa ni hivyo, ma gharraka birabbikal karim, nini kinachokudanganya we mwanadamu mpaka umefikia hadi ya kumsahau Allah tabaraka wa taala, umefikia hadi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukiambiwa ya akhera huna habari nayo, lakini wewe umekuwa siku zote unaiendea mbio dunia. Mwanadamu atabaki hali ya kuwa ni kiwiliwili kisichokuwa na roho, na wakati huo mwanadamu atasemeshwa na lisanul hali, na watu wanatuambia lisanul hali afsahu min lisanil maqal, watu wa mantiki. Ulimi wa matendo ni bora zaidi kuliko ulimi wa matamshi. Wakati huo mwanadamu amebakia kuwa ni mzoga, lisanul hali itamwambia ya bna adama aina quwwatuka ma adha'afak, ewe mwanadamu, ziko wapi nguvu zako? Nini kilichokudhoofisha? Wewe ulikuwa ni jitu lenye miraba minne, ulikuwa ukiogopewa, ulifanywa kuwa ni bouncer wewe. Aina quwwatuka ma adha'afaka, tuambie leo ziko wapi nguvu zako? Nini kilichokudhoofisha? Lakini lisanul hali itamwambia aina rihuka ma ghayyaraka, Iko wapi harufu yako nzuri? Nini kilichokuharibu leo? Wa aina kalamuka ma akhrasak, yako wapi maneno yako mengi? Ulikuwa ni hodari sana kuspichi katika majukwaa, sasa leo maneno yako yako wapi? Nini kilichokutia ububu? Wa aina sautuka ma askatak, na iko wapi sauti yako? Nini kilichokunyamazisha kimya? Na hapa ndio tunachukua fursa ya kuwa nasihi wale vijana wenye kutumia sauti zao kuimba muziki, wakishajaisha watu kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kutumia sauti zao katika kuisoma Qur'an. Waelewe watakapokufa, lisanul hali itawauliza aina aswatakum ma askatakum, ziko wapi sauti zenu mlizokuwa mkizitumia kushajaisha watu kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nini kilichokunyamazisheni kimya? Jawabu hapa, kilichowanyamazisha kimya ni mauti. Huyu ndiyo mwanadamu. Ikiwa wewe unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na unaamini kwamba haya yatakuja kujiri dhidi yako, basi anza leo kujitoa katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kimbilia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo litakalo kusaidia. Wa'lamu anna dunya lan tahzuna alayka, na unatakiwa ujue kwamba hii dunia haitokuhuzunikia wewe. Leo ni wangapi wameondoka katika dunia hii? Je, dunia imewahuzunikia? Lakini jua kwamba harakatu la alami satastamiru, pilika pilika za dunia zitaendelea kama kawaida. Hatujawahi kusikia eti kwa sababu mtu kafa watu hawaendi katika biashara zao, au mtu amekufa watu hawaendi kazini. Watu watakwenda katika biashara zao kama kawaida, watakwenda makazini kama kawaida. Pilika pilika za dunia za ulimwengu zitaendelea kama kawaida. Wa wadhifatuka yaakhudhuha ghairuka, lakini kama ulikuwa una wadhifa wowote, iwe ni serikalini au katika mashirika au katika makampuni, baada ya wewe kuondoka, ule wadhifa wako atauchukua mtu mwingine. Mifano tunayo dhahiri. Alipokufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabla hata ya kuzikwa, walikusanyika masahaba katika Saqifati Bani Saida wakimchagua khalifa atakayesimama badala ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu pilika za ulimwengu lazima ziendelee. Dini haiwezi kusimama kwa sababu ya kifo cha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa pilika kwa mtume ziliendelea, itakuja mimi na wewe ni kitu gani, ndugu yangu katika imani? Lakini muda huo, ndugu yangu katika imani, amwaluka satadhhabu ila alwaratha, mali zako ulizoziacha zitaenda kwa warithi, ima wazitumie katika kheri au wazitumie katika shari. Wa anta satuhasabu alaiha, na wewe utahesabiwa juu ya hizo mali. Ulizichuma vipi, na baada ya kuzichuma ulizitumia vipi? Wanaozitumia ni wengine, lakini wewe unahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wa'lamu anna awwala ma yasqutu anka ba'da mautika huwa ismuka, jua kwamba kile kitakachokuondokea baada ya wewe kufa ni jina lako. Sayakuluna aina aljutha, watasema jamani, maiti iko wapi? Hawatosema fulani yuko wapi, jina likushafutika hapo. Na kama ni mke watasema mjane, na kama ni watoto wataitwa yatima. Tayari majina yamekwisha badilika. Aina aljutha, maiti iko wapi? Wa idha aradu an yusallu alayka, na watakapotaka kukusalia watasema uhdhuru aljanaza, leteni jeneza, sio mleteni fulani. Mambo yamekushabadilika. Wa idha aradu an yadfanuka, na wanapotaka kuzika, sayakuluna qaribu almayita, watasema mleteni maiti. Fala yaghuruka maluka wala nasabuka wala hasabuka wala auladuka, zisikudanganye mali zako wala nasabu yako wala heshima yako wala watoto wako. Fama atfahu hadhihi dunya, ubaya ulioje jamani wa dunia hii. Wama a'zamu ma nahnu muqbiluna alayhi, lakini ni makubwa yaliyoje yale yanayotukabili mbele yetu. Faya ayatuha alhayyu, ewe uliye hai, i'lamu anna alhuzna alayka sayakunu ala thalathati anwai, tambua baada ya kufa kutajitokeza huzuni tatu. Huzuni ya kwanza, annasu ya'rifunaka sathiyan, watu wanaokujua vizuri, watu wako wa karibu ambao walikuwa tayari kusacrifice kila kitu kwa ajili ya kukuokoa wewe. Yaquluna miskin Allah yarhamhu, hawatokuwa na la kukusaidia wewe zaidi ya kusema maskini fulani amekishajiondokea, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, ameumaliza mwendo. Watakuposti katika Instagram, watakuposti katika Facebook na TikTok. Hawana la kukusaidia zaidi ya kusema miskin Allah yarhamuhu, maskini fulani, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hiyo ni huzuni ya kwanza. Lakini huzuni ya pili itakayokusibu wewe, asdiqauka sayahzanuna alayka sa'atin au ayaman, marafiki zako wa karibu watakuhuzunikia masaa kadhaa na masiku kadhaa. Thumma yauduna ila hadithihim wa dhahkihim, kisha watarejea kwenye mazungumzo yao na kwenye vicheko vyao. Tena hawatongojea wakuzike, pale pale unazikwa, watu wanazungumza mpira wa Simba na Yanga, Arsenali na Manchester, huku unazikwa tayari wameshakusahau. Hii ndio huzuni ya pili itakayojitokeza. Lakini huzuni ya tatu, alhuznu alamiqu fil baiti, kwenye nyumba yako kutatawala huzuni kubwa. Wewe mwenyewe ulikuwa ukifika ndani ya nyumba, mkeo yuwachangamka, watoto wanafurahi, lakini huzuni itatawala katika nyumba yako. Sayahzunu ahluka usbu'an au usbu'aini au shahran au shahrain au sanatan kamila. Mke wako na watoto wako watakuhuzunikia wiki moja au wiki mbili au mwezi mmoja au miezi miwili. Wa baada dhalika yadhaunaka fi arshifi dhikriyat, baada ya hapo watakuweka kwenye daftari la kumbukumbu. Intahat qissatuka baina nnas, kisa chako kitakuwa kimemalizika baina ya watu. Wa badaat qissatuka alhaqiqiyya, na kitaanza kisa chako cha kweli, maisha ya uhalisia. Ala wahiya aishatul barzakhia, jueni ndio maisha ya kaburini huko. Na kaburi ndio kituo cha mwanzo miongoni mwa vituo vya akhera, ni kituo cha mwisho katika vituo vya dunia yenye kutoweka. Laqad zala anka aljamal walmalu wassihatu walwalad, uzuri utakuondokea, mali zitakuondokea, mke hautoenda naye, lakini watoto utaachana nao. Wafarakta duara walqusur, utatengana na majumba na maghorofa. Utakachobaki nacho wewe ni amali yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwanadamu atasindikizwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza kitakachomsindikiza ni mali zake, kitu cha pili ni watu wake, kitu cha tatu ni amali yake. Hivi viwili vitarejea, kitabaki kimoja tu. Kinachotazamwa pale ni amali yako. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo zetu ziingiwe na uoga, kwa sababu uoga ndio utakao kusukuma wewe kwenda katika taa. Lakini pia tunaposomewa aya za Allah kama hivi, imani iongezeke. Maswahaba wa Mtume walipokuwa wakisomewa aya, imani zilipokuwa haziongezeki, walikuwa wanakwenda kwa Mtume wanashtaki. Mtume anawashika vichwa vyao, anawasomea. Maswahaba wanaanza kulia. Lakini leo Muislamu anaridhika, aya za Mungu zinasomwa, imani iko pale pale, yeye anaona kuwa ni suala la kawaida. Ni hatari kubwa. Kwa hiyo lazima tukisomewa aya za Allah imani iongezeke. Lakini pia tuwe na kawaida ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivyo tutaepukana na mazito tunayokabiliana katika safari kubwa hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qala Allah Ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz wa qawluhu al-haqqul mubin wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu.
Lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV 05.